Ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao umeteremshwa kitabu kitukufu cha Quran. Ndivyo ambavyo harakati mbalimbali zikiwa zinaendelea, na hapa leo hii ASAM Online TV katika ripoti zake tupo katika skuli ya Kisiwandui, skuli ya Kidongo Chekundu, ambapo wameandaa mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Quran. Haya ni mashindano ya pili kwa mujibu wa taarifa tunaambiwa, mwaka jana yalianza na mwaka huu itakuwa ni ya pili, kuanzia juzuu ya kwanza mpaka juzuu 10. Wanafunzi mbalimbali leo hii watashiriki hapa na kupimwa kwa namna walivyohifadhi Qur'ani kutoka shule tofauti tofauti, ukiachana na shule hii ya Kidongo Chekundu, Bembela, lakini vile vile Mpendae. Mimi ni Musa Rashidi, hizi ni ripoti za ASAM Online TV, nyuma ya kamera ni Jabir Rizwani Kasim.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Kwa ukweli ni mgeni rasmi ambaye natakikana niseme machache, na mimi nahofia kusema kwamba yale yote yaliyotangulia mwanzo kusema na mimi yajumuishwe katika yale yaliyosemwa, ndio itakuwa nishazungumza, ili tuingie katika ugawaji wa zawadi. Lakini kwa ruhusa ya viongozi pamoja na afisa wetu hapa wa elimu mkoa, niseme machache yanayohusu mustakbali wa hii shughuli. Kwanza nazungumza baada ya kusikia hizi aya zilizosomwa hapa tukufu. Kuna aya zimesomwa zimenikumbusha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoteremshiwa hii Qur'ani, ameteremshiwa katika gharu Hira, na aya zile za mwanzo zilivyoshuka aliambiwa ya ayyuhal muzammil, maana yake ayyuhalladhi mutalaffafun bithiyabi, ewe ambaye umejifunika maguo. Aya za mbele kule zinasema warattilil qur'ana tartila. Mashaallah, hii hadhara mashallah, licha ya kwamba tumeteua wachache washindane, lakini wengi wao hapa ni mahufadhul Qur'an. Warattilil qur'ana inna sanulqi alayka qawlan. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo kila tukizisoma hizi aya na ZSSF wanazidi na wao kupata hamasa mwakani kuzidisha zawadi. Kwa hiyo hii inna sanulqi alayka qawlan thaqila ndiyo iliyonishtua mie katika hii hadhara. Maana yake nini? Hakika si vinginevyo, sanulqi ay sanaqra'u alayka, tutakusomesha ewe Muhammad, tutakuteremshia ewe Muhammad qawlan thaqila, maneno mazito. Qur'ani sio jambo jepesi. Kwa hiyo hapa nimesema nizungumze na wanafunzi wenzangu. Wanafunzi wenzangu, tusikilizane vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoteremshiwa hii Qur'ani, alipoulizwa vipi unajihisi inavyokuja Qur'ani, akasema nasikia makelele kama ya kengele yanayopigwa, ay jarasa wa huwa ashaddu, yani makelele yenyewe hayo jarasun, manake hii kengele tena yenye nguvu, malaika akinijia ananibinya. Hii ni namna tu ya vile namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoteremshiwa Qur'an, uzito wake. Kwa hiyo hii namna moja. Namna ya pili, thaqila thaqlun fi mizani alhaq, uzito katika kutekeleza haki. Nashukuru kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kalisimamia hilo na akatutaka na sisi tujitahidi kuisoma Qur'ani na tuisimamie haki. Kwa hiyo watoto wenzangu, lakini na wazee wetu ambao tupo hapa, tunajitahidi, tunatakikana tujitahidi katika suala zima la kuisimamia haki. Nashukuru skuli yetu ya Kidonge Chekundu, mwalimu mkuu juhudi aliyoifanya kuteua jopo pale la majaji, na alhamdulillah jopo la majaji limesema vizuri. Haya matokeo tumeyapanga, tumeyataja, Na hatukuyataja tu, tumetizama vigezo, na vigezo hivyo tulivyovitizama tunasimamia haki, na kama tumepatia basi Mwenyezi Mungu atulipe kwa upatio wetu, lakini na kama tumekosea, nimefurahi neno hili kwamba Allah atusamehe kwa pale tulipokosea. Nami pia nataka kusema katika hadhara hii, majaji wetu pale mlipokosea Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe, na pale mlipopatia basi ule upatiaji wote utupate sisi thawabu sote tulikuwa tumehudhuria hapa. Sio tu majaji peke yake wanaotakikana kusimamia haki. Nimalizie kusema katika hili, rais wetu ambaye anasimamia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika suala ambalo analoranda katika misikiti kila Ijumaa yake na kila katika harakati zake, kauli yake anayoibeba ni kusimamia haki. Kauli yake ni kuweka kila kitu katika sehemu yake inayotakiwa. Kwa hiyo ikiwa yeye kaonesha mfano huo, basi na wote wanaofuatia chini wabebe kusimamia haki. Ukisimamia haki, maana yake utakuwa umeitendea haki. Inna sanulki alayka qawlan. Hii Qur'ani sio nyepesi, ni jambo lililokuwa kubwa na adhimu. Kwa hivyo huo ndo ulikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo nimeyapata katika usomaji wetu hapa wa Qur'an. Jambo la pili, kwa haraka haraka, MC wetu pale alipokuwa anazungumza baada ya kutoa historia, na mzee wetu Allah mbarik ampe umri insha Allah, naye huyu tumeambua ni katika ulipoanzishwa skuli hii na yeye alikuwepo hapa. Nimeambiwa nitizame wa pili yangu kwa kushoto, wala sikutajiwa, lakini nikamjua ni yeye. Nimepatia? Sasa hivi kaja wa kwanza wa kulia hapa. Kwa hiyo nini nataka kusema? Ile kauli mbiu ya lengo ya haya mashindano ya Qur'an ambayo imetangazwa pale ni kuwasimamia wanafunzi kuwa na maadili mema. Ni kuwasimamia wanafunzi kuwa na maadili mema. Hapa afisa wangu, kiongozi wangu alipozungumza, tunanong'onezana, ananambia haya maadili mema haya yanapatikana kwa kuhifadhi Qur'an. Lakini ukipata maadili mema kwa kuhifadhi Qur'an, ndiyo unaipata elimu iliyokuwa bora. Hakuna kitakachoshinda ukihifadhi Qur'ani, lazima utaipata secular education iliyokuwa nzuri. Ukiwa huitaki Qur'an, maana yake upatikanaji wako wewe wa secular education unakuwa una mashaka. Mashaka yenyewe yapi? Sio katika tu kuipata elimu, lakini pia after implementation, baada ya kuitendea kazi ile elimu yako, ndani yake kuna mashaka kwa sababu umeirembea Qur'an. Sasa implementation ya Qur'ani, maadili mema, kuitekeleza haki, lazima uipate elimu ambayo yenye maadili mema, lazima ujitahidi Qur'ani uihifadhi. Kwa hiyo niwape moyo wanafunzi mlohifadhi Qur'ani, moyo mkubwa ninaokupeni kuacha, ukiacha hizi zawadi zilizotangazwa hapa, hadithi ile aliyopokea Abu Huraira inayosema, hadithi hii tuisikizeni vizuri, inatusaidia sote wazungumzaji pamoja na sisi tunaosikiliza. Siku ya Kiyama itatoka qarar, yani itatoka qarar, agizo linalosema kumwambia hafidhul Quran, aliyehifadhi Quran. Linamwambia nini? Linamwambia iqra waraq warattil kama kunta turattil fi dunya. Iqra, soma. Kule siku ya Kiyama ataambiwa soma, waraq, sawa eh? Na sio kusoma tu, lakini pia na pata daraja, pata daraja. Raq maana yake ni kuingizwa katika pepo iliyokuwa kubwa. Warattil kama kunta turattil fi dunya, soma kama ulivyokuwa unaisoma hii Qur'ani kule duniani. Fa inna manzilatuk fi akhiri al-ayati allati taqra'uha, manzila yako ya pepo itawekwa katika ile aya ya mwisho utakayoisoma.
Yaani wewe utaambua usome, ukisoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbin nas, mwisho wa habari aya zako zote utakazomalizia ndio zitakazopelekea nini? Zitakazopelekea wewe upate pepo iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo niwape moyo mahufadhul Quran, pamoja na sisi tuliokuwa hatujashiriki pale, tuisome Qurani hapa duniani. Tutakwenda kuambiwa tuisome wapi? Kwa sababu man kana fi hadhihi man kana, yule ambaye atakayekuwa a'ma, kipofu hapa duniani, fahuwa fil akhirati a'ma, kesho kiyama pia naye atakuwa nini? Kipofu. Maana yake haisomi hapa Qur'an, huko tunapokwenda pia hatuweza kuisoma Qur'an.
Kwa upande wangu mimi sikutakiwa niseme kusema kweli, lakini kwa sababu nimemwakilisha mkurugenzi mwendeshaji, kuna salamu ndogo tu anazitoa kwa waandazi wa mashindano haya, waandalizi wa mashindano haya. Sisi kama ZSSF, mbali na majukumu yetu ya msingi ambayo tulikuwa tunayo ya kuhifadhi jamii pale ambapo wanapata matatizo na kuweza kuwasaidia kuweza kuwarejeshea kile ambacho walikuwa wanakipata wakati na nguvu zao za kufanya kazi, tuna jukumu pia la kurudi katika jamii, na hili tunalifanya kila mwaka na hasa katika maeneo matatu makubwa ikiwemo la elimu. Na leo hapa tupo katika mrejesho wa jamii kuona kwamba elimu inaweza kusaidia vipi jamii yetu iliyokuwepo hapa. Nilichelewa kidogo, lakini muda niliofika nimepata mengi sana ni hapa. Nimejifunza mambo mengi yanayohusiana na mashindano haya ambayo yametokea hapa, lakini niseme jambo dogo ambalo lina umuhimu wake. Tusiache kuhifadhi Qur'ani jamani. Mwalimu mkuu ameeleza hapa na amerejea haya na ameeleza umuhimu wake na yale athari za kutokuwa kuisoma Qur'ani yetu hii tulikuwa tunayo. Lakini mimi niongeze kitu kimoja tu. Tusisome Qur'ani kama hadithi au nyimbo za waimbaji waliokuwa wazuri, kwa maana kuhifadhi alafu bila kujua nyuma yake ina maana gani. Lazima tujue tunachokisoma kina maana gani na kina athari gani kwenye jamii, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu unajua ni mwongozo wa maisha. Kwa hivyo mambo yote ambayo yanazungumzwa kwenye Qur'ani yanatuongoza kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa, sio kama jambo litakuwa nje ya maisha yetu. Kwa hivyo tusilisome just kama ni nyimbo, kama hapana. Ni jambo muhimu kufahamu nyuma yake tunayozungumza yana maana gani na tuyafanyie kazi. Maana kuna watu wanafahamu, wanasoma, lakini ukitoka hapa pengine mambo yote walikuwa wameyasoma wanafanya tofauti na yale ambayo walikuwa wanayasoma. Kwa hivyo tuyajue, lakini vile vile tuamini tunayojifunza na vile vile tuyafanyie kazi. Na kwa sababu hapa leo sikuja kwa jambo jingine isipokuwa sisi ZSSF katika mrejesho wa jamii tumedhamini kidogo. Na nitoe taarifa tu mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mara yetu ya kwanza kuja hapa Kidongo Chekundu, lakini niwaambie haitakuwa ya mwisho. Ni mambo yetu ya kawaida katika jamii. Pengine hivi tunazungumza sisi tupo hapa, pengine wenzetu wapo Pemba, wengine wapo wapi, kwa kufanya shughuli kama hizi kwa maeneo tofauti tofauti, kwa sababu jamii ya Wazanzibari haijaishia Kidongo Chekundu, ipo Zanzibar nzima, kwa maana Unguja na Pemba. Sasa kwa upande wetu sisi, baada ya haya yaliyojitokeza, tumeamua ndani ya taasisi yetu kuwadhamini washindi wote. Na ninaposema washindi wote, maana yake washiriki wote ni washindi. Alisema hapa pia mwalimu mkuu. Nilikuwa nazisikiliza kwa makini alama zilizokuwa zinatolewa na jaji hapa. Sijasikia hata alama moja ilikuwa chini ya 90. Na walimu wapo hapa, kama nataka kunikosoa nikosoe. Nadhani 90 iko A U plus na point kwenye zile, ukienda vyuo vikuu huko lazima utakuwa 4.5 GPA utakayokuwa umeipata. Kwa hivyo alama 90 na zaidi, niseme washiriki wote wote wamefaulu.
Kwa hiyo tujitahidini na tuzidi kufanya yale ambayo tunayoamrishwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuzidi kumwomba Mungu kwa sababu tuna shida zetu mbalimbali tunazozihitaji kutoka kwake, ikiwemo kuweza kutusaidia tukafanya vizuri katika masomo yetu. Ama baada ya hayo machache, napenda kutoa tena shukrani kwa kuweza kuonesha mashirikiano. Ndugu majaji, hakimu wa mahakimu tunaambiwa ni mwenyewe Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo bila shaka sote tumeyapokea haya matokeo, kwa sababu hakuna mwingine anayeweza kuhukumu zaidi ya tulivyoweza kuhukumiwa leo.
Kwa hiyo tuwapongeze wale washindi na wote walioshiriki. Mie yoyote aliyeshiriki nasema ni mshindi. Tofauti inaonekana, alopata 99, 98, manake ni moja tu tulopishana au ni nusu tu. Kwa hiyo sote ndugu wanafunzi ni washindi, wala tusivunjike moyo. Inshallah mwakani tuzidi kujitahidi tuweze kufanya vizuri zaidi na juzuu nyingi zaidi. Kuna wengine hapa tunajua sura za kuswalia tu, kwa hiyo usione kwamba umekaa pale mtu umeanza akaanza kukucheka. Zaidi ya sura za kuswalia hana jengine ambalo alokuwa analifahamu. Kwa hiyo tunaamini kwamba nyinyi ni wasomaji wazuri sana tu. Ile kupata wa kwanza, wa pili, wa tatu ni jumla ya mipango ya Mwenyezi Mungu, na sote tunafahamu na sote tukubaliane na matokeo. Asante sana.
Yes, nyuma yangu kama unavyoona ni baadhi ya wanafunzi ambao wameshiriki katika mashindano haya ya Tahfidhul Quran kupitia skuli hii ya Kidongo Chekundu yaliyoandaliwa rasmi kabisa. Na mashindano haya yalikuwa ni ya juzu 1, 2, 3 mpaka 10. Kikawaida kimsingi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kipindi ambacho maksusi kabisa kwa ajili ya kushindana na vitu kama hivyo. Tumekusogezea ripoti zetu leo hii kupitia hapa skuli ya Kidongo Chekundu, na sio wanafunzi tu wa Kidongo Chekundu, wanafunzi mbalimbali, kwa mfano kama skuli ya Mpendae, skuli ya Benbela na vile vile Jang'ombe. Mimi ni Musa Rashid, nyuma ya kamera alikuwa ni Jabir Rizwani Kasim. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, lakini nikutakie Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe heri katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan.